Stone.
Walikuwa wamebeba mawe ama jiwe,
And according to the law, this woman has to be stoned to death.
na kulingana na sheria ama torati ya Musa lazima huyu mwanamke afe.
And you Pharisees and Sadducees, I want you to act like the Pharisees of that time.
Nataka nyinyi Mafarisayo mkae kama Mafarisayo.
I want you to speak to me.
Nataka muanze kuongea kwangu.
I am Jesus.
Yeye ni Yesu.
Hey, hey. Give him the mic. These are the Pharisees.
Mafarisayo.
So they have brought the woman.
Yesu, Mwanamke huyu tumemfumania katika uzinzi, na kulingana na Torati ya Musa tunapaswa kumpiga mawe.
Okay.
Je, wasemaje wewe?
Okay, now they are talking to Jesus.
Yes.
Continue talking, continue talking.
Endelea kuongea.
You continue talking, all of you. Hey. Yes.
Ndio tulimfumania.
Yes, yes.
Tulimfumania hata wewe waweza kuona.
Hey.
Musa alituamuru kwa desturi kama hii tumpige kwa mawe afe. Je, wewe wasemaje wewe Yesu?
And then the Bible said, as they continue talking, you continue talking.
Wasemaje?
Biblia inasema ya kwamba alipokuwa anaendelea kuongea,
Anafaa kufa.
Jesus
Yeye anafaa kufa.
Yesu
Yes.
stooped down.
Anafaa kufa yeye.
akainama chini na akaanza kuandika chini.
He started writing down.
Aha.
Jesus was writing down.
Ndio.
Yesu alikuwa anaandika chini.
Sisi tunafaa kumpiga kwa mawe. Manake kwa mujibu wa Torati anafaa kufa yeye. Ya. Huyu tumemfumania katika lile tendo.
Then they continued, Jesus.
Sheria ya Musa inatuamuru tumpige kwa mawe.
Wakaendelea kumuuliza Yesu.
Je, wasemaje? Hausemi kitu Yesu? Yesu hausemi jambo?
And then Jesus stood up.
Yesu akainuka
Aha.
He looked at all of them.
akatazama wote.
Do you know what he said?
Mnajua kile ambacho Yesu alisema?
Do you know what he said?
Mnajua kile ambacho alisema?
Amongst you, if anyone has not committed the sin of adultery,
Miongoni mwenu kama kuna mtu ambaye hajafanya dhambi yeyote,
let him be the first one to throw the stone on her.
awe wa kwanza kumtupia jiwe.
And then Jesus stooped down again.
Na Yesu akainama kuandika chini,
Started writing again.